Naam, karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii kuendelea kupata tricks mbalimbali zinazohusu masuala ya teki, nikimaanisha new technologies pamoja na kufahamu applications zinazohusu masuala ya simu, YouTube pamoja na editing. E bwana, kwa siku ya leo katika kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania maadili hayamomonyoki, hususan kwa watoto wadogo walio na umri wa chini ya miaka 18, hususani kwenye upande wa mitandao ya kijamii pale watoto hao wanapomilikishwa au kumiliki simu za mkononi kwa muda fulani kwa kuomba kutoka kwa walezi au wazazi kucheza games na mwishowe kuishia kuona vitu visivyo vya umri wao huko mitandaoni. Katika interview moja ya kituo kimoja cha habari, alionekana waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima akielezea juu ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto na kuelezea mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa kwa namna moja ama nyingine inachangia. Akasema kama serikali kupitia wizara hiyo wako mbioni kuja na laini za watoto ambazo kwa sasa zinatumika kwenye nchi zilizoendelea, mfano UK, US, Dubai na kwingineko, ambazo wanazitumia pindi wanapowakabidhi watoto simu zao. Sasa katika video hii nimekusogezea ni kwa jinsi gani laini hizo zinaweza kuwa ni msaada mkubwa kwa watoto. Laini hizo zinaitwa Parental Shield au Child Friendly SIM Card. Ni kwa nini? Ni kwa sababu zimewekewa features za ulinzi wa hali ya juu kwa mtoto, kama kuwekewa recordings pale mtoto anapowasiliana, na inakuwa ni rahisi kwa mzazi au mlezi kufahamu mwenendo wa mtoto. Utofauti mwingine wa laini hizi za watoto na laini za watu wazima ni spending time limit. Simu za watu wazima unaweza ukaongea mpaka muda wa maongezi utakapokuishia, lakini kwa laini hizi za watoto kuna limit. Itakapofika dakika fulani simu itakatika. Storage ya kuhifadhi au kusave namba kwenye SIM card itakuwa ni ndogo tofauti na SIM card za watu wazima. Internet inakuwepo kama kawaida kupitia hii SIM card. Utofauti ni kwamba itakuwa inachuja kwa kiasi kikubwa maudhui ambayo yatakuwa yanajitokeza kwenye simu ya mtoto. Unaweza uka-install parental control apps, ukalinki na hii line, ukaendelea kuwa karibu zaidi kwenye matumizi ya mtoto kwenye hiyo SIM card. Kwenye SIM card hii ya Parent Shield kupitia mtandao, yani network ya internet, bila hata kuishika hiyo simu ya mtoto, unaweza kufanya changes zozote unazozitaka bila hata yeye mwenyewe kujua. Unaweza pia kusikiliza kila simu ambayo anawasiliana nayo. Unaweza kusoma kila message ambayo inaingia katika hiyo simu. Unaweza pia kublock au kuunblock namba yoyote, na ukitaka kufuta pia unaweza. Unaweza pia kuweka on au off network ya internet, yaani data. Unaweza pia uka unlock pin yoyote atakayoweka mtoto kwenye simu yake. Na unaweza pia ukaseti bed time kwa sauti ulioirekodi ikawa inampa alert kila muda wa kulala unapofika. Unaweza ukaseti control stop calling au text wakati wa kulala au muda wa kwenda shule. Unaweza pia kumpunguzia security option kadri anavyoendelea kukua ili kuendelea kumpa uhuru. Na katika laini hii pia hakuna matangazo yoyote yatakayokuwa yanajitokeza pindi anapokuwa mtandaoni akiwa anatumia data kupitia laini hii. Na matumizi ya data pia ni ya kiwango cha chini, haitaruhusu kuweka data nyingi, nikimaanisha kujiunga bando la kiasi kikubwa ili kuendelea kuperuzi mtandaoni. Laini hii ni kama laini zingine, kwa hiyo inaweza ikasapoti kwenye kila aina ya simu, lakini hairuhusiwi kwa mtu mzima kuiweka katika simu yake au kuitumia kwa namna moja ama nyingine. Na kwa mtoto, kwa usalama zaidi, inafaa laini hii iwekwe kwenye simu zinazoendana na umri wao, simu ambazo endapo mtu baki ataiona au itaonyeshwa kwa mtu baki, asitilie shaka na kudhani kwamba wazazi hawa wana lengo la kumharibia maadili mtoto wao. Na inashauriwa kwa mlezi au mzazi wa mtoto kumweleza kila ambacho kinaendelea katika laini hiyo, kama kuna mabadiliko yoyote ameyafanya au kuna mabadiliko anayaona kupitia SIM card ambayo anaitumia mtoto huyo, na mtoto akafanya hivyo hivyo kwa mzazi ama mlezi wake. Yes, hizo ndo laini ambazo zimepangwa kuja hapa Tanzania ili kuendelea kuondoa tatizo la mmomonyoko wa maadili kwa watoto walio na umri chini ya miaka 18. Nadhani utakuwa umejifunza, basi natumai utakuwa unaendelea na mabadiliko ambayo yanaendelea kutokea kila siku katika ulimwengu wetu huu. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kupata tricks pamoja na kufahamu new technologies kila wakati. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye.